Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Rabbi zidna ilman wa faqihna fid din. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika majlis fiqhi, na fiqhi ni elimu ambayo kwamba ni muhimu katika maisha yetu na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuwe na watu fulani ambao kwamba watakuwa ni wenye kuifahamu dini, na baada ya kuifahamu dini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Waliyundhiru yani waelimishe, wabainishe kwa watu, idha raja'u ilayhim, wanaporudi kwa wao, la'allahum yahdharun, ili wapate kuchukua tahadhari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamrisha kuwe na watu wenye kuifahamu dini, baada ya kuifahamu dini kama ile waelimishe na wabainishe ilmu kama ile kwa watu, ili na watu wapate kuchukua tahadhari. Kwa hivyo ilmu fiqhi ni elimu muhimu, na kuonesha umuhimu wake ni kwamba huwezi kujua faradhi Mwenyezi Mungu amekufaradhishia nini. Huwezi kujua dini inakwambia mambo gani ambayo wewe umekalifishwa uyatekeleze, isipokuwa uwe umejua ilmu ya fiqhi. Ilmu fiqhi inakujulisha kwamba jambo gani ambao kwamba kwako wewe ni haramu, hufai kulifanya, na ukilifanya wapata madhambi. Ilmu fiqhi ya kufundisha wewe ni mambo gani ambayo ni makruh. Ilmu fiqhi inakufundisha wewe ni mambo gani ambayo ni halal. Kwa hivyo ni elimu muhimu, kila mmoja wetu lazima awe ni mwenye kuijua ilmu kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwenye hadithi fi sahihaini an Muawiya qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Muawiya asema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema man yuridillahu bihi khairan, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake khairi, yufaqihu fi din, humfahamisha katika dini. Kwa hivyo hii ni khairi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja wetu yuataka awe na khairi kama hiyo, lakini khairi kama hiyo huwezi kuipata mpaka uifahamu dini yako. Kwa hivyo ilmu fiqhi ni elimu ambayo kwamba kila mmoja wetu ni muhimu na ni lazima aijue. Na ujue kwamba fiqhi wametofautiana wanavyuoni. Fiqhi ya Abu Hanifa sio fiqhi ya Imam Malik, yani ufahamu wa Abu Hanifa sio ufahamu wa Imam Malik, ufahamu wa Imam Malik sio ufahamu wa Imam Shafi'i, ufahamu wa Imam Shafi'i sio ufahamu wa Imam Ahmad, ufahamu wa Imam Ahmad sio ufahamu wa Daud bin Ali na wengineo. Kwa hivyo wametofautiana, kila mtu ana ufahamu wake. Ufahamu wangu sio ufahamu wako, wala sio ufahamu wa mwingine. Kwa hivyo lazima tutakhtalifiana. Kwa hivyo ni ujue kwamba wanavyuoni wametofautiana katika masala tofauti tofauti. Kwa hivyo una haki pia ujue kule kutofautiana kwao, ujue rai zao, ujue Abu Hanifa kwenye masala hayo wasema nini, Imamu Shafi'i wasema nini, Imam Malik, Daud bin Ali wasema nini kwenye masala kama. Ni muhimu pia ujue. Na kisha atakaojue kwamba hizi ni rai za wanavyuoni, na mwanachuoni anapokuwa amejitahidi akatoa hukumu, haimaanishi kwamba ile hukumu yake ndiyo sawa 100%. La, hakuna mwanachuoni yoyote aliyojitahidi akatoa hukumu ama akatoa rai kisha akasema kwamba hii rai yangu hii ni 100% nimepata. La, mwenye kujitahidi hupata ama akakosa. Ni mwanadamu, sio maasum kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanadamu. Kwa hivyo hupata akakosa. Kwa hivyo kuna ihtimali rai alotoa amepata, na kuna ihtimali ile rai alotoa amekosa, na wote wanavyuoni walijua hilo. Ndio Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akatwambia, qawli sawab yahtamil khata wa qawlu ghairi khata yahtamil sawab. Imamu Shafi'i wasema qauli, angalia ibara alotumia Imamu Shafi'i, asema qauli, qauli yani maneno yangu, yani maana hizi rai ni maneno ya wanavyuoni, yani hufai kwamba uyafanyie takdis, yani uyatukuze maneno ya wanavyuoni, tofauti na Qur'an. Qur'an lazima tuyatukuze maneno yake, hadithi lazima tusitukuze, lakini maneno ya wanavyuoni ni kauli, aqwal, rai, kulingana na fahamu zao na kulingana na elimu walonayo. Kwa hivyo Imam Shafi asema kauli sawab, neno langu ambalo kwamba naona nimepata, yahtamil khata, kuna ihtimali nimekosa, na kauli la mwingine, kauli ya mwingine ambayo kwamba mimi naona amekosa, kuna ihtimali amepata. Hivi ndio wanavyosema wanavyuoni. Kwa hivyo ikiwa masala hayana usahihi ambao ni mutlaq, yani 100% rai yake amepata. Kwa hivyo mimi nitakapokutolea rai moja, nikwambie rai moja na masala hali ya kuwa wanavyuoni wametofautiana. Ninapokutolea rai moja tu nikakwambia rai iliyoko ni hii inayosema haramu, mimi itakuwa na maanisha kwamba rai ya sawa ni hiyo nilokuambia mimi, zile nyingine zote sio sawa, na ili hali ni makosa. Rai zote kuna ihtimali umepata na kuna ihtimali mwanachuoni amekosa. Kwa hivyo haki ni kukwambia rai zote za wanavyuoni, sio kukwambia rai moja ya Abu Hanifa, yani ina maana rai za Imamu Shafi na Imam Malik na wengineo kwamba rai zao sio sawa. La, sivyo. Kwa hivyo ni haki nikwambie rai zote za wanavyuoni. Ndio nikasema siku zote unapokuwa wataka kuuliza swali, kumuuliza shekhe swali katika masala fulani, swali unavyotakana umuulize ni kumwambia ya shekh, ewe shekh, niambie aqwalul fuqaha kuhusu masala fulani. Hiyo ndiyo usawa. Naye yule shekhe atakwambia Abu Hanifa amesema hivi, Imam Malik amesema hivi, Imam Shafi amesema hivi, na kisha mwisho wewe ndio karari iko juu yako wewe, sio juu ya shekhe. Wewe utaangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe kulingana na dhurufu zako, kulingana na moyo wako umekinai na dalili za mtu fulani, ufuate rai kama hiyo. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni hukmu aklu lahmu khayl. Hukmu yetu ama mada yetu ya leo ni hukmu ya kula nyama ya farasi. Je, hii nyama ya farasi ni halali kula ama ni haramu? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Rai ziliyoko ni rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza wasema ni halal kula nyama ya farasi. Rai ya pili wao wasema ni haram kula nyama ya farasi, na rai ya tatu wasema ni makruh. Kwa hivyo rai ziliyoko ni rai tatu kutoka katika hukumu ya kula nyama ya farasi. Rai ya kwanza wao wasema ni halal. Wanaosema ni halali ni nani? Ni jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha wao wasema ni halali kula nyama ya farasi. Tuwaulize jamhurul fuqaha, dalili yenu ni nini mpaka mkasema kula nyama ya farasi ni halal? Jamhurul fuqaha wasema dalili yetu ni hadithi rawahu al-Bukhari an Asmaa binti Abi Bakr as-Siddiq, asema qalat naharna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam farasan faakalnaha. Jamhurul fuqaha wasema kwamba dalili yetu ya kusema kwamba farasi, nyama ya farasi ni halali kula, dalili yao wasema ni hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi sahih an Asmaa binti Abi Bakr as-Siddiq.
Asema Asmaa anasema naharna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema tulichinja ahdi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani na Mtume yuko, tulichinja farasi faakalnahu, na tukala. Kwa hivyo jamhuri wasema hii ni dalili yetu ya kuonesha kwamba ni halali kula nyama ya farasi. Wasema dalili ya pili ni hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Jabir ibn Abdullah, wasema kwamba Jabir ibn Abdullah asema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Khaybar an akli luhumi al-humur al-ahliya wa adhina fi luhumi al-khayl. Jabir bin Abdullah asema kwenye hadithi hii ambayo ilipokewa na Bukhari na Muslim, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza siku ya Khaybar an akli luhumil humur al-ahliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo alikataza kwamba watu wasile nyama ya punda, wa adhina fi luhumil khayl, na wakaruhusu, na Mtume akaruhusu kwamba kuliwe nyama ya farasi. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wasema hizi ndio dalili zetu mbili zikatufanya sisi tukasema kwamba kula nyama ya farasi ni halali. Hii rai imesemwa na nani? Na jamhurul fuqaha. Usisimame ukasema kwamba rai hii ni Uislamu umehalalisha nyama ya farasi. La, ni wanasibishe wale walosema kwamba nyama ya farasi ni halali, ambao ni jamhurul fuqaha. Na maana jamhurul fuqaha yani ni idadi kubwa ya wanavyuoni. Rai ya pili, wao wasema kula nyama ya farasi ni haram. Nani walosema hivyo? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Malik. Wao wasema kula nyama ya farasi ni haram, na rai hii ni rai ambayo kwamba ni mashuhur katika chuo chao, yani ni rai ambayo kwamba ni maarufu kutoka kwenye chuo cha Imam Malik, wasema kwamba kula nyama ya farasi ni haramu. Tuwaulize wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik, na nyinyi dalili yenu ni nini mpaka mkasema kula nyama ya farasi ni haramu? Wao wasema dalili yetu ni aya kwenye Qur'an, Suratu Nahli aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema kwenye Qur'ani, wal khayla na farasi, wal bighala na nyumbu, wal hamira na punda, hawa wote ni grupu moja. Litarkabuha, Mwenyezi Mungu asema hawa wanyama ili ni kwa ajili nimewaombeeni, yani ni kwa ajili ya kuwapanda, wazinatan na mapambo. Kwa hivyo wanavyuoni wa chuo cha Imam Malik wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanyama hawa kazi yao litarkabuha, tuwapande. Vipi nyinyi mwende mkawachinje mfanye chakula? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa asema litarkabuha. Mwenyezi Mungu hakusema litakuluha, amesema muwapande, hakusema kwamba muwale. Hiyo ndiyo dalili ya kwanza ya kutoka chuo cha Imam Malik iliyowafanya wakasema kwamba nyama ya farasi ni haramu kula. Dalili ya pili ni hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daud bisanadin dhaif an Jabir ibn Abdullah, afwan, an Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli luhumil khayl. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn Walid asema Mtume ameharamisha, amekataza an akli luhumil khayl, kula nyama ya farasi, walbighala na nyumbu, walhamira na punda. Kwa hivyo hawa wanyama watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaharamisha. Kwa hivyo chuo cha Imam Malik wao wasema hizi ndio dalili zetu zilotufanya tukasema kwamba nyama ya farasi ni haramu. Hii ni rai yao. Kwa hivyo rai ya kwanza Jamhurul Fuqaha wao wasema halal na wametoa dalili zao. Rai ya pili ya chuo cha Imam Malik Ambao ni rai ambayo kwamba ilikuwa mashuhur. Wao wasema kwamba sisi twaona kula nyama ya farasi ni haram na hizi ndiyo dalili zetu. Rai ya tatu ni rai ambayo kwamba ilosemwa na Abu Hanifa na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik. Wao wasema kula nyama ya farasi ni makruh, ambao ni karaha tahrimi. Yani kula nyama ya farasi ni makruhu, na makruhu yenyewe ni karaha tahrimi. Nini maana karaha tahrimi? Yani ni makruhu ambao kwamba imekaribia haramu. Kwa hivyo rai ya tatu wao wasema kula nyama ya farasi ni makruh ambao ni karaha tahrimi. Rai hizi tatu ulizozisikia zote ni rai kutoka kwa wanavyuoni. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema ni halal ambao ni jamhurul fuqaha, na rai ya pili wao wasema ni haram ambao ni chuo cha Imam Malik ambao ni rai mashuhur, na rai ya tatu ni rai ambayo iliyosemwa na Abu Hanifa na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik, wao wasema kwamba ni makruh ambao ni karaha tahrimi kula nyama ya farasi. Hizi rai tatu zote, ndugu mtazamaji, uko na haki kufuata rai yoyote katika rai hizi tatu, na unapofuata rai mojawapo katika hizo tatu, wewe uko sawa bila ya wasiwasi wowote, kwa sababu rai hizi zimesemwa na wanavyuoni ambao kwamba ni wenye kutambulika. Kwa hivyo huna wasiwasi wowote. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.